Kama umepiga sekunde 10 msee, the next shot utapiga wana.
Hello, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Cyprian ama unaniita Aleki.
Aleki.
Name ni Aleki.
Aleki. Aleki, unafanyanga nini kwa streets?
Mimi ni photographer tu, street photographer.
Okay, jana ulikuwa kwa match ya Majembe na Mbavu Destroyer.
Sikuenda physically lakini niliwatch live.
Do you think Majembe alideserve kuwin your match?
Yeah, Majembe alideserve kuwin hiyo match juu hata ukiangalia fight yenyewe msee. Majembe alideserve one. Majembe amekuwa na train. Mimi sijaona Mbavu Destroyer akiwa gym. Sasa alikuwa tu weka mawe anaenda kupiga content. Sijaimuona akiwa na train. Majembe alikuwa na train na huyo ni jamani ni boxer. Hata ulikuwa unaona masumbu yake kama makonda yake. Sasa alikuwa anatupa kama amejiaminia. Msa alilemewa. Msa alilemewa completely.
And Geoffrey Mosiria amesema hiyo match ilikuwa scripted na Oga Obinna. Do you think hiyo match ilikuwa scripted according to you?
Okay, hizo ni allegations za Mosiria na kila mtu ako na uhuru wa kutoa opinion zake. But mimi ukiniuliza personally, naweza sema hivi. Hiyo kitu ili flop. Hiyo ni fight ili flop tu, si kwamba ilikuwa scripted, ili flop. Juu huwezi niambia ati hiyo investment yote ikuwe scripted. There is no way you can script to that end. Hiyo kitu ilikuwa ili flop. Oga Obinna alikuwa ameipanga vizuri lakini ika flop. Ni kama sometimes ukiwa unapanga ufanye kitu, utoke uende upige shughuli na ufike kwa njia labda hauna fare, hauna nini. Wewe sema tu uko na intention za kwenda. Hiyo kitu ili flop. Hakuna scripting hapo.
And Oga Obinna anaweza panga rematch maybe ya hiyo match.
Ah, hakuna rematch ingine tunaweza enda.
Mbona?
Ah, msee, psych. Ujue, acha nikwambie kitu kimoja. Wanasemanga shot ya kwanza ni hata kama wanasema ni huwa inakuwa fupi. Hiyo ndio huwa inakuweka mchezoni. Kama umepiga sekunde 10 msee, the next shot utapiga wana at least isongeshe ipige 30 minutes ndio the next shot ikue 1 minute at 1 hour, sorry. What I mean is hii ya kwanza imeflop, ya pili msee haitakuwa hivyo, haitakuwa hii ishaenda, hata pange ingine haitakuwa na vibe kama vile imekuwa. Hii msee imekuwa ina vibeiwa Kenya nzima mpaka Tanzania mpaka East Africa.
Mpaka Tanzania.
Huwezi niambia atapanga kitu kingine, watasema ah, hii ni njia ya kututumia pesa tu, haiwezi kuja kama hii.
So Wakenya ni kama walichezwa pahali na Oga Obinna ama?
Ah, personally ukiniuliza siwezi sema Wakenya walichezwa. Juu ni fight msali organized na wasee wakaitikia, hakuchezwa. Mimi kitu naweza sema hakuna Mkenya alichezwa. Hii kitu ili flop. Hii kitu ili flop. Unaweza amsha jengo msee ujenge gorofa, alafu kesho upate imeanguka. Na labda ulifuata all procedures za kujenga ukapata contractor na engineer mzuri na ikaanguka. Si kwamba ati oh ile ilikuwa hivi, hii kitu ili flop. Oga Obinna hatuwezi blame, hatuwezi blame any person. Hii kitu ili flop tu.
And also tuliona politicians wakikuja wakichip in some money.
Sasa hapo ndio kuna ngori mzee. Mimi kusema ule ukweli niliona hii kitu inaenda kuflop wakati niliona politicians, sitaki kuwataja, politicians wameanza kuingia, oh wanatoa milioni, oh 100,000, oh 50,000. Hapo nilijua hii kitu inaenda kuflop. Hii kitu ukiangalia vizuri vile ilianza, ilianzia online.
Online, yeah.
Ilikuwa audience generated ama naweza sema Kenyans generated fight. Kidogo kidogo tunasikia oh, nani ametoa, oh, ni vizuri kusponsor, lakini ni kusema tu ule ukweli, kama Oga Obinna kuja kwa wananchi na wasema wase, hili ndio hii, tumeni kitu kidogo tusponsor hii fight. Walai tungetuma, lakini vile wanasiasa waliingia hapo, tukajua hii ni njia moja ya kuomba kura, na tukajua hii kitu. Mimi personally niliona tu wanasiasa oh wanaenda huku, ah, nikajua hii kitu inaenda kuflop msee. But si vibaya pia kuingilia anyway, the Kenyans, but mimi next time kama fight kama hii itakuja, wacha ikuwe tu kama ni audience generated ama Kenyans generated, ikuwe ni yetu, tuionie kitu. Alafu pia pale kwa tickets msee, zilikuwa too high msee. Imagine umelipa hizo tickets zote na sia mpaka kuna sijui round, nasikia tu round table ilikuwa inalipa tu up to 100, alafu fight ilienda 4 minutes ama sijui ama 6, sijui ilienda dakika ngapi.
Too high. 4 minutes. But si ilikuwa ni fight ya kuanzia saa 9.
Ah, kwanza saa 9 ilikuwa long, ilikuwa msururo wa fight. Kuna watu walikuwa wanapigana ikisonga hivyo, but the king ama kings walikuwa wase wawili. Hawa wase wengine walikuwa tu pia kupewa exposure wa fight wajionyeshe onyeshe, lakini king yenyewe ilikuwa ni Champions League ilikuwa jioni.
Majembe na
Na hiyo ndio tulikuwa tumengoja. Hii ilikuwa na keep tu around. Hii ingine ilikuwa tu side chick, lakini bibi alikuwa ni jioni.
And wewe unaona kama boxing inaenda kuwa the next big thing kwa Kenya, cause Kenyans tumezoea sana kuona maybe football wase wakisupport. Do you think Kenyans wako na hiyo culture ya kusupport boxing?
Ukiangalia unity ilikuwa jana kwa ile arena, ukiangalia unity ilikuwa jana na ile kujitokeza, wase walijitokeza msee. Manzee, Football mi ukinirate, as much as iko too popular, lakini ukinirate football Kenya iko chini hata kwa ushabiki, lakini boxing mse, ujue that's the unique thing yenye Kenya inaweza focus on na ikakuwa big thing in the country. So mimi ukiniuliza boxing mse, jana hata angalia ilikuwa organize, hakukuwa na mambo ya kupigana pigana nini. Angalia tu hata Gor ikipata na FC ama ikipata na Kariobangi, vita everywhere. Jana ilikuwa organized, jamaa wamesettle, jamaa wamekaa, jamaa wana vibe, jamaa wanashangilia. Me I think boxing mse, kama itaingilia, itakuwa kitu kingine moto endelee.
Itakuwa kitu poa sana. And finally, Oga Obinna amejaribu sana. I think hiyo ndio among the people wanasaidia sana youths in Kenya. So unaona akiendelea na hii kitu itasaidia vijana mo kugenerate income maybe?
Jamaa wanaongelea Oga Obinna wakisema anatumia kupata pesa ni, lakini mimi naweza sambia kitu cha kwanza, Oga Obinna manze, salute bro. Mzee unajaribu na siku zote msee, acha nikwambie, mtu wa matunda hawezi kosa kupigwa mawe. Hata Yesu mwenyewe alikuwa mzuri na bado alisulubishwa. Hata ufanye nini huwezi kosa dosari. Najua anaweza kuwa kuna weakness 1 2 3, lakini msee anajaribu bro. Imagine ametoa wase hata kama hawajawin ama Mbavu Destroyer hajawin, lakini msee amemweka kwa market. Naweza sema to an extent amemtoa block, if not fully but at least amemtoa block. Msee akitoka hapa sasa anaweza enda akapiga content akakuwa brand ambassador akapata pesa yake. Nani angemjua kama sio Oga Obinna? Nani angemjua? Juu si kuona mtu yote mwenye alijitokeza hiyo siku vile aliona yule Mbavu Destroyer akisema weka mawe, alijitokeza akasema anataka kuorganize fight. Oga Obinna akachukua initiative. Na siku zote kwa anything lazima pia upate hapo kwa kitu. Na Oga Obinna ana try man. Salute sana. Mimi hata kama ako na ubaya wake. Yes. Hakuna mtu mzuri, hata mimi mwenyewe nina udhaifu wangu. Lakini msee amejikaza mbaya.
Amejikaza.
Mbaya sana.
Ah, sawa, thanks for your time manze.
Ah, fiti msee.
Haya, poa.